Miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa avizingatie mfanyabiashara Muislamu vinavyohusu tabia njema ni samaha. Samaha ndio ile unasikia wanaita customer care. Mtu Muislamu unauza duka umekasirika, matusi kutoka wateja wako. Dini haifundishi mambo hayo. Waqulu linnasi husna, ongea na watu vizuri, waambie watu maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua mfanyabiashara au mtu yeyote anayejishughulisha na miamala akiwa ni mtu anasamaha, akasema rahimallahu mra'an au rajulan, Allah amrehemu mtu ambaye samhan idha baa, anasamaha anapouza, hawakoromei wafanyabiashara kwa wateja, anazungumza na wateja vizuri. Samhan idha ishtara, kadhalika mtu huyu anasamaha anapokuwa ananunua, wa idha iqtada, na anapokuwa analipa. Manake kuna mtu akikopa sehemu ndio njia anabadilisha. Samaha katika madeni ni wewe kuwahi kulipa madeni ya watu. Samaha katika kulipa madeni ni wewe kuhakikisha unalipa vizuri. Haya ndiyo mafundisho ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika masala mazima ya tabia njema. Lakini vile vile katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa ajiepushe navyo katika biashara ni yani, anatakiwa vifanye ni kutaja dosari ya ile bidhaa. Ni moja katika sababu ya kupata baraka katika hiyo biashara yako, ikiwa unawaeleza watu ukweli, hii jambo, hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kiko hivi, yule mtu ananunua hali ya kuwa mwenyewe ameridhika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema, albayiani bilkhiyar ma lam yatafarraqa, mnunuzi na muuzaji wana khiari ikiwa hajaondoka katika majlisi ya kuuziana. Fa in sadaqa, ikiwa watasema ukweli, wabayana, na wakabainisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema burikati lahuma fi bai'ihima, watu hao watabarikiwa katika biashara yao. Wa in kadhaba wakatama, na ikiwa watasema uongo na wakaficha zile dosari, muhiqa barakatu bai'ihima, inaporomoka baraka ya biashara zao. Yaani wewe unaweza ukajiuliza, mimi nafanya biashara, huu ni mwaka wa tatu, mbona siendelei? Pesa nikizipata mara kuna mtu kaumwa, mara kumetokea hili, mara kumetokea hili. Angalia miamala yako unaifanya. Hakuna mtu akuloga, hakuna aliyekuloga wewe. Angalia unapofanya miamala yako, ule ujanja ujanja unaotumia ule ndiyo sababu ya kuondoka baraka. Ukisikia baraka, maana yake ni heri katika miamala. Kuna siku na mtu anakuja kwenye duka lako hajui vizuri, ukaona unamwibia kwenye kilo. Wewe unauza mandazi, mandazi ya jana unamchanganyia. Sasa mwingine hana shida, basi bwana. Vile wewe usione ni vitu vidogo, vinaharibu pato lako, biashara yako, mtaji wako unaingiwa na virusi, unaingiwa na virusi kwa sababu hauna baraka. Baraka katika biashara ni kubainisha zile aibu ambazo zinazopatikana ndani yake. Kadhalika katika tabia njema katika biashara ni kuinamisha macho. Kwenye biashara kunakuwa kuna misongamano. Wewe umefungua genge lako, umefungua duka lako, umefungua nini, watakuwa wanakuja wanawake hapo dukani kwako. Tafadhali, tafadhali, ukitaka salama ya hiyo biashara yako, funga macho yako. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Dukani kwako wateja wako ni wanawake, usichekelee. Wewe huko kwenye balaa hapo. Watu wangapi wameingia kwenye zinaa kwa sababu wale wateja wao, mtu akiwa ni mfanyabiashara akawa hajazingatia msingi huu, watu wengi watakuwa na wazini wale wanawake, wake za watu, mabinti za watu, kwa sababu wanawake wengine wanakuja dukani pale watakuchekea chekea. Sasa wewe unapokuchekea, wewe utakuwa uwe serious, kwa sababu upo sehemu ya biashara na wewe ni Muislamu. Lakini leo ni maafa mangapi yanatokea? Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya jamaa muuza genge kule anamuongeza kila siku mwanamke fungu la dagaa, fungu la bamia, fungu la kadha, fungu la kadha. Mwanamke anajiamini, haendi kununua kwa mtu mwingine kwa sababu ya wewe, si kwa sababu unamfanyia ihsani, kwa sababu tayari wewe ushajenga mafungamano naye ya uhusiano ambao uko nje ya ndoa.
Inamisha macho yako. Kaja mwanamke dukani kavaa vizuri, wewe muhudumie aondoke zake. Unaanza kumsifia, Allah fundi bwana. Kwanza ukisema maneno haya unapata madhambi mara mbili. Madhambi ya kwanza ni kumpa Allah sifa ambayo hakuitaja, sifatullahi tawqifiyya la majala lil aqli fiha, sifa za Allah hazisemi kwa akili. Allah fundi. Dalili gani ya Qur'ani na Sunna inayoruhusu kumwita Allah fundi? Sasa mtu kamwona mwanamke kavaa vibaya, shepu yake inaonekana, Allah fundi bwana, hapo nataka kumuuzia Allah fundi bwana. Wanawake pia, na jambo lilokuwa vizuri uliseme hapa, kama unataka salama, usimweke mkeo sehemu ya biashara. Utaki kesi, utaki kesi. Kuna watu wenye fahari wanaiga mambo ya Ulaya wapi? Shekhe, mwanamke anahifadhiwa ndani, wakarna fi buyutikunna. Wewe mbona sifa bwana, una supply mke wangu kaa dukani. Wewe na kiduka chako hiko cha milioni 2, milioni 3, anakuja mtu anamtaka yule mwanamke, yuko tayari kutoa pesa yoyote, lazima mtoe dukani pale. Na haya yametokea, haya yametokea. Mtu anakuja anapaki gari pale, hana shughuli nyingine, anamtaka mkeo, atamtoa vipi pale? Atamshawishi. Wanawake hawa wengi ambao dini yao ni ya kawaida, mwanamke anakwenda dukani, ukienda Kariakoo kule kwenye maduka ya simu, ukipita kwenye zile kingo za barabara, ukiangalia kuanzia ile mitaa yote, mitaa ya Kongo ile unakutana sijui ya nini na wapi, unakuta wanawake wote mule kwenye yale maduka, wanawake weupe, hajavaa nikabu. Kuna mtu hata kununua simu hana haja ya kununua simu, ataenda kuulizia bei. Shida yake aweze kufanya talaka na yule mwanamke pale. Kwenye duka lako usimweke mwanamke kwa lengo la kuvutia wateja, ni haramu. Kuna watu ambao ni makapitalism, hawa majamaa wao wanasema bwana, wajua ukitaka biashara uvutie wateja, mweke mwanamke pale. Sasa mtu mke wake anamweka sehemu ya dukani, baadaye wanakuja kugombana kwa sababu ya pale dukani. Hatakuja mtu ajifanya kwamba yeye ni mteja, ataka namba yake ya simu. Mwanzo mwanzo atakataa, baadaye ataingia. Sasa akishaingia, kuna watu wametiwa sumu kwenye maneno yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi maneno ya uongo, anasema wa inna min albayani la sihr, hakika katika ubainifu kuna uchawi. Kuna watu ni wachawi wa maneno. Mke wako akishakupa namba ya simu tu amekwisha. Wewe utashangaa kila akirudi nyumbani simu haina chaji. Sasa yaani kila siku akija nyumbani anazima simu anaweka kwenye chaji kutwa nzima. Hakuna kumlaumu, ni wewe mwenyewe ndio umempeleka pale. Kwa hivyo ikitokea kuna ulazima huo wa kufanya biashara, mwanamke aende kakae dukani au sehemu ya biashara, avae hijabu yake kisheria fulu, haonekani hata jicho. Kwani kuna wanawake wangapi wanavaa nikabu zao wanauza, watu wananunua? Wewe unataka kuona mke wa mtu atakununua? Yaani mwanamke amekaa pale amevaa nikabu yake, wewe useme siwezi kununua sababu mimi simjui. Unataka umjue wa nini wewe? Kwa hivyo hii ni sifa ambayo Muislamu anatakiwa aizingatie katika masuala mazima yanayohusu mambo ya biashara. Funika macho yako. Usipofunika macho yako utawazini wanawake, hutawamaliza. Hutawamaliza kwa sababu wanawake ni wengi. Leo utamzini huyu, kisha mzini huyu, mwisho unaenda unakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ulichokipata zaidi kama ni maradhi, matatizo na ufisadi mwingine ambao unapatikana katika zinaa. Lakini jambo jingine ambalo ni katika nasaha za wafanyabiashara ni kutekeleza haki za mali. Kwenye mali kuna haki. Haki hizo ziko za namna mbili, kuna haki za wajibu na haki za sunna. Yaani mali ina haki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea sifa za waumini akasema, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na vile walivyopewa wanavitoa. Sasa kuvitoa kuko namna mbili. Wewe ni mfanyabiashara, umefikia lengo ya kutoa zaka, toa zaka, acha ubakhili. Nenda kahiji.
Kuibiwa. Ikiwa wewe ni mtu unatoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia mali yako, lakini pia anailinda. Na Allah tabaraka wa taala amewaahidi wale watu wote ambao wenye kutoa mali zao zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kwa kuwapa ziada. Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'ani, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, vile ambavyo nyinyi mnaovitoa katika mali zenu Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni badala, hamfilisiki. Shetani ndio anamwahidi mtu ukitoa utafilisika. Yaani kuna mtu yeye ni mgumu ndani ya biashara, kuja mtu mathalan, mtu kweli ana shida, pengine shida ya kula tu. Sasa hapa leo ukimpa pesa ukamchotea kibakuli kimoja cha mchele, haupungui chochote. Lakini kuna watu ni mabakhili. Ubakhili huu unafanya mpaka mtu ni tajiri, lakini ukimwangalia alama za umaskini anakuwa nazo. Hii sio jambo zuri, hiyo ni balaa. Yaani wewe unaadhirika, una mali lakini unaishi sehemu mbaya, unakula vibaya, unavaa vibaya. Sasa hizo mali za nini? Hizo mali za nini? Hii ni fimbo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapiga wale watu ambao ni mabakhili. Jambo la mwisho ambalo kwa leo tufanye nasaha zetu za wafanyabiashara, tahadhari na riba. Achana riba. Riba ni jambo ambalo halimwachi mtu salama. Aya za riba zimekuja nyingi sana, nyingi, lakini madhara ya riba insha Allahu taala yauman tutakuja kuzungumza kwa kirefu kuhusiana na madhara ya riba kiuchumi, kidini, kijamii, kiakili. Nikisema kiakili huko nielewe. Ukisikia kule watu wanasema ana tatizo la afya ya akili, yaani wewe ni mwenda wazimu. Sasa wamepunguza ule ukali wa maneno, wanatumia msamiati huu. Mtu akikwambia wewe una tatizo la afya ya akili, si kwamba wewe unachekelea, hajakwambia una akili nyingi, yaani wewe una tatizo, ubongo wako una shida. Sasa miongoni mwa tafiti zinaonyesha katika sababu za kutopata matatizo ya uchizi hasa sehemu za mjini ni mikopo, kwa sababu ile mikopo ya riba inakuwa, kwa sababu yenyewe inakuwa inazaa. Umesema umechukua 100,000, ulipe 150,000 au 120,000 au 15,000. Ikifika ile siku ya kurudisha marejesho umeshindwa, wanakuongezea muda afu wanakuongezea deni. Riba haiwezi kumwacha mtu salama. Lakini zaidi ya hapo, mtu yoyote ambaye anayekula riba, na hii ni jambo ambalo mtu amwambie mwenzake, siku ya kufufuliwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua hali ya kuwa ni mwenda wazimu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu yoyote ambaye alikuwa katika maisha ya dunia, yeye anaamiliana na riba, siku ya Kiyama watu wanatolewa katika makaburi yao, yauma yakhrujuna min al-ajdathi sighar, watu wanatolewa wanakimbia katika maame, yeye ananyanyuka anaanguka, ananyanyuka anaanguka. Na nadhani mtu ambaye unamwona mtu ambaye ni mwenda wazimu, mtu ambaye ameshikwa na wazimu, namna anavyoteseka, vile ndivyo mtu ambavyo anayekula riba atafufuliwa siku ya Kiyama. Na hii ni hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ameitaja Imam Ahmad katika musnadi wake na kuisahihisha Sheikh Al-Albani. Usione jambo la kawaida. Wewe ni Muislamu, unaamini faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Leo watu wanakufa waliokuwa ni wadogo. Usijione wewe unafanya mambo haukahisi hayo. Hii dunia tunapita. Leo ukiondoka siku ya Kiyama watu wanakwenda kulipwa vile ambavyo ulifanya, wewe utafufuliwa hapo hali ya kuwa ni mwenda wazimu. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa yatahadhari. Haina haja ukikaa nyumba ya kupanga, sio aibu. Ukiwa hutembelei gari, sio aibu. Usiende kukopa pesa wewe kwa ajili ujenge nyumba. Usiende kukopa pesa kwa ajili uanzishe biashara. Usiende kukopa pesa kwa ajili ununue gari. Leo umekwenda kununua gari la riba, umefariki, utakwenda kumwambia nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kuonyesha riba ni baya. Wale watu ambao huwa wanakopa pesa kwa lengo la kujenga nyumba, utawakuta watu wakiwa katika maisha yao kawaida wanapanga, yeye na mkeo wanaheshimiana vizuri, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa nini. Anapokwenda wanashauriana yeye na mkewe, wanapokwenda kuchukua ile mkopo ya riba, wakaenda wakajenga, pengine hata nyumba ile haiishi, wanakuja kugawana ile vinyumba na viwanja katikati ya safari. Unafikiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya riba. Usikubali Muislamu, kama hakuna mtu ambaye wakuweza kukopesha kwa njia ya kawaida, Atufikishe na tujalie tuwe katika watu ambao tunafanya biashara ambazo zilizokuwa zinakidhi mahitajio ya kidini na sharti katika Uislamu.